Mtazamaji, tutoke sasa visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, turejee Tanzania bara na tuelekee huko mkoani Iringa ambako rai imetolewa kwa wazazi na walezi ambao watoto wao wanataraji kuhitimu elimu ya kidato cha nne hapo mwezi ujao wa mwezi wa 11, kuwajengea uwezo watoto wao kufanya kazi za mikono, hatua itakayosaidia kutojihusisha ama kutojiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Taarifa kamili kutoka mkoani Iringa anakuja nayo Ramadhani Yahya.
Wito huo umetolewa hivi karibuni na mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Omar Dendego katika mahafali ya kidini ya wanafunzi wa Kiislamu wa shule mbalimbali za sekondari mkoani Iringa, ambapo pia amewasihi wazazi kuwalea watoto wao katika misingi ya kumcha Mwenyezi Mungu na pale wanapokosea waadhibiwe.
Mkawe watoto wenu, mkawe watoto mnaomcha Mungu, mkawe watoto wenye hofu ya Mungu. Hawa watoto ndani ya muda mfupi watakuwa nyumbani. Unapomwacha mtoto mkubwa kama huyu, ana nguvu, anakula vizuri, hafanyi chochote pale nyumbani, unamshawishi akafanye mambo mengine tofauti. Kwa hiyo tuwape kazi za kutosha, kama ndio kipindi hichi cha msimu wa kuweka mbolea, kwenda kuweka mashamba, kwenda kupalilia, kwenda kulima, kufuga kuku, kusonga ugali, kupika maandazi, hawa ndio kawape kazi hizo. Lakini niwaombe katika malezi ya vijana wetu tusiweke mipaka. Pale watoto wetu wanapokosea wakanywe, na pale kosa linapostahili fimbo wachapwe.
Uchaguzi wa tahasusi, combination. Mwenye kujaza masomo ya sanaa amejaza, mwenye kujaza masomo ya sanaa ya sayansi amejaza. Lakini wanafunzi walio wengi mnaburuzwa na jamii, au mwingine unaburuzwa mzazi amesema mimi nilisoma sayansi na wewe mwanangu nataka usome sayansi. Hapana, jaza kwa kuangalia uwezo wako. Kama walimu wakuu, amini wakuu wa shule wanavyowashauri, wewe huna uwezo wa kusoma PCM, usilazimishe kusoma PCM. Jaza yale masomo ambayo una uwezo nayo.
Pia mwakilishi wa Sheikh wa mkoa wa Iringa Sheikh Yasin Mdesa ametaka wanafunzi kuamini kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi matokeo ya mitihani yanapotoka, kwani baadhi yao wanapofanya vibaya wamekuwa wakichukua maamuzi magumu ya kujidhuru.
Tunasisitizana tutumie juhudi, na haya ni mafundisho ya Allah mtukufu. Lakini baada ya hapo, baada ya kuwa umetumia juhudi, matokeo yakaja kuwa tofauti na vile ulivyotarajia, basi hatutakiwi kulalamika sana, hatutakiwi kutapatapa. Moja ya nguzo miongoni mwa nguzo za imani ambayo ni nguzo ya sita ni imani juu ya mipango ya Allah pamoja na kadari zake, kheri zake pamoja na shari zake.
Kwanza kabisa, kila mmoja wenu akatafute kazi za mikono. Kuna kusuka mikeka, kutengeneza makawa, kuchonga miko. Ni vitu ambavyo vina faida kubwa sana. Kujifunza dini tukufu ya Kiislamu. Mtu ambaye hajifunzi dini ya Kiislamu anakuwa kama gofu, jumba lisiloishiwa na watu. Nukta ya tatu ni fursa ya kuvuna mapenzi kwa wazazi wawili na walezi ambao wanakulea. Tumia fursa ya kuwafanyia wema wazazi wako, wasaidie, wafulie nguo zao, wasafishie viatu vyao, kata kucha za wazazi wako kila ikifika Ijumaa, mchane nywele mama yako, msuke nywele zake.
Awali akisoma risala fupi, mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Lohota Abubakar Nasoro ameiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali kuwasaidia walimu wa dini usafiri ambao utawawezesha kufika mashuleni kwa ajili ya kutoa elimu ya dini.
Viongozi wetu wa TAMSYA hawana usafiri wa kusafiria kutufikia sisi, hasa kwa wanafunzi wa vijijini. Hivyo mara nyingi tukihitaji uwepo wao tunawakosa. Walimu wa kutosha kufundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu.
Mahafali hayo yameandaliwa na taasisi ya Tanzania Muslim Students and Youth Association TAMSYA ADK na wahisani mbalimbali wa ndani na nje ya Iringa. Ramadhan Yahya, Mahaasin TV, Iringa.